Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili nchini Mongolia kwa ziara rasmi ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea nchi hiyo tangu mwaka 2023. Ziara hii imekuja wakati ambapo Mongolia imetia saini mkataba wa Roma unaotambua mamlaka ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC ambayo imetoa hati ya kukamatwa kwa Putin kutokana na tuhuma za uhalifu wa kivita wakati wa uvamizi wa Ukraine. Putin alifika katika mji mkuu wa Mongolia, Ulan Bator, Jumatatu jioni akikaribishwa na sherehe za Zulia Jekundu. Ziara hiyo inafanyika kwa mwaliko wa Rais wa Mongolia Ukhnaagiin Khurelsukh ambaye alitoa pendekezo hilo wakati wa mkutano huko Beijing mwishoni mwa mwaka. Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili nchini Mongolia kwa ziara rasmi ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea nchi hiyo tangu mwaka 2023. Ziara hii imekuja wakati ambapo Mongolia imetia saini mkataba wa Roma unaotambua mamlaka ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC ambayo imetoa hati ya kukamatwa kwa Putin kutokana na tuhuma za uhalifu wa kivita wakati wa uvamizi wa Ukraine. Putin alifika katika mji mkuu wa Mongolia, Ulan Bator, Jumatatu jioni akikaribishwa na sherehe za Zulia Jekundu. Ziara hiyo inafanyika kwa mwaliko wa Rais wa Mongolia Ukhnaagiin Khurelsukh ambaye alitoa pendekezo hilo wakati wa mkutano huko Beijing mwishoni mwa mwaka 2023 kama ilivyoripotiwa na shirika la habari la TASS. Hata hivyo, muda mfupi baada ya kuwasili kwa Putin, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine, Georgy Tikhy, alikosoa vikali uamuzi wa Mongolia wa kuto kumkamata Putin kwa kibali cha ICC. Mahakama hiyo ya kimataifa yenye makao yake mjini The Hague inamtuhumu Putin kwa kuhusika katika uhamishaji haramu wa watoto kutoka Ukraine hadi Urusi kufuatia uvamizi wa kijeshi wa Urusi. Kushindwa kwa serikali ya Mongolia kutekeleza hati ya kukamatwa kwa Putin ni pigo kubwa kwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu na mfumo wa kimataifa wa haki za jinai, alisema Tikhy katika taarifa iliyochapishwa kwenye channel ya Telegram ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine. Tikhy aliongea kuwa Mongolia imemruhusu mhalifu anayetuhumiwa kukwepa sheria na hivyo inawajibika kwa uhalifu wake wa kivita. Aidha, alisema kuwa Ukraine itashirikiana na washirika wake kuhakikisha kwamba hatua hii inaleta madhara kwa Ulan Bator. Katika kujibu, msemaji wa ikulu wa Urusi, Kremlin, Peskov alisisitiza kwamba Moscow haihofii kukamatwa kwa Putin nchini Mongolia chini ya kibali cha ICC, akisema hakuna tatizo kama hilo na Mongolia kama alivyonukuliwa na TASS. Mtazamaji, hii ni News Updates. Tumechangamka.